Kinyenche oire amang'ana jo Kinyenche urio nade? Jo Kinyenche uchiek uil anane bede umalo kwa Kinyenche uil Kinyenche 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 Kinyenche. Asante sana ndugu zangu, kwa majina naitwa Ayoi Msasonde, ndiye diwani wa kata ya Mkoma almaarufu Shirati. Ndiye diwani pekee ambaye anatoka kwenye mji mkubwa ndani ya wilaya ya Rorya, na ndio maana umesikia hata mheshimiwa diwani ameita meya wa mji. Ndugu zangu wana Kinyenche, viongozi waliokwisha ongea wameongea mengi, lakini naomba niwaambie jambo moja, kuwa wana Rorya, Mwenyezi Mungu ametupa mbunge. Mwenyezi Mungu ametupa nini? Tumeteseka kwa miaka yote hiyo, lakini kwa sasa Mwenyezi Mungu alihurumia Rorya, akaamua kutuletea mtoto mkombozi wa wana Rorya, daktari wa matatizo ya Rorya. Huyo si mwingine ni Jafari Wambura. Jafari Wambura. Wana Rorya, tusifanye kosa. Yanayofanyika sasa hivi anayefanya Jafari yangefanywa miaka 40 ya nyuma iliyopita. Sasa hivi Jafari Wambura Chege angekuwa anaongelea kujenga vyuo na viwanda ndani ya wilaya ya Rorya. Lakini kwa kuwa miaka hii ya nyuma tulikuwa kama vile tumetuma watalii huko kutalii ndani ya bunge, lakini kwa sasa ndio tumepata kichwa na jembe linalowakilisha wana Rorya ipasavyo. Jafari ndio mbunge pekee aliyeitangaza Rorya kimataifa na kitaifa. Wana Kinyenche, tuna kila sababu ya kujivunia kuwa na Jafari. Mimi pale katani kwangu Mkoma, nafikiri mnaona wana Mkoma wamekuwa gizani miaka yote, lakini toka tushirikiane na Jafari na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, saizi Mkoma imefunguka, imekuwa ni mji kweli kweli.
Wewe, wewe.
Hivyo basi nawaomba wana Kinyenche, msije mkafanya kosa. CCM ni chama kubwa, ni gari kubwa, na ndio itashika dola tena. Na kama itashika dola, wana Kinyenche, msichanganye mafiga, msichanganye gunzi tena. Mazuri tunayoyafanya diwani wenu hayapati. Haya yanayofanyika ni kwa huruma ya Jafari, lakini na sisi wote tunaamini Jafari, kwa kuwa wana Kinyenche walichanganya, usiwapelekee yote, peleka kidogo.
Wachache sana.
Nina imani wana Kinyenche, mmesikia diwani wa Kisumu amesema miradi mikubwa mingi mizuri, na mimi diwani wa Mkoma na mambo makubwa mazuri nimefanya ndani ya kata yangu. Mpaka hata sasa wale ndugu zangu watoa taarifa kata ya Mkoma hawapo tena. Chadema na kata ya Mkoma tumeimaliza. Tumeimaliza kwa nini? Kwa sababu ya mema yanayofanywa na mbunge wetu na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nawaombeni, kama kuna watoa taarifa bado wako ndani ya kata hii, mwambie muda wao umeisha.
Ngoma zinatubamba.
Wana Kinyenche, mnahitaji maendeleo, mnahitaji viongozi makini, mnahitaji Kinyenche ing'ae. Chagueni CCM, chagueni. Na mheshimiwa diwani amenong'oneza, ameniambia mheshimiwa, ngoja muda uende kidogo, narudi kucheza ligi kuu na nyie.
Asanti, asanti.
Amesema anatoka kwenye ligi ya matope, anakuja kucheza ligi kuu na chama kubwa, chama pekee Afrika ambacho bado kiko madarakani ni Chama cha Mapinduzi. Wana Kinyenche safi! Aya, naomba nione kura za Jafari Kinyenche. Naomba nione kura za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Kinyenche. Na wangapi wananiambia Deo akirudi kucheza ligi kuu watamrudisha kwenye udiwani? Nione mikono juu. Na wangapi wanasema Deo akikatalia huko wamrudishi? Amrudishi. Leo nafikiri umeona alama za nyakati. Asanteni sana wana Kinyenche.